Asifiwe. Nina watu waliobarikiwa, watu wenye matumaini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, glory to God. Amen. Wangapi wana amani siku ya leo? Wangapi wamebarikiwa wanasema leo ni leo? Haleluya. Hey, nione kama umebarikiwa kweli, mtoto wa Mungu, unasimama alafu unamshangilia Yesu wako aliye mwaminifu, aliye hai. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Hallelujah, hallelujah. Geukia jirani yako mwambie lazima nipenye kwa jina la Yesu. Geukia jirani yako mwambie iwe itakavyokuwa lazima nipenye kwa jina la Yesu. Hallelujah. Yes. Leo ninajisikia ni hudumu na mtoto wangu leo. Sema amen. Bwana amenipa baraka kubwa. Amen. Sasa leo nataka ni move na mwanangu leo. Sema amen. Hallelujah. Hey! Njoo mwanangu, Eliet. Njoo. Huyu ni mzaliwa wangu wa kwanza. Wengine wanasema nimefanana naye, wengine wanasema nimefanana naye macho tu, wengine wanasema hivyo hivyo. Lakini this is my daughter, my firstborn. Hallelujah. Nampenda mzaliwa wangu wa kwanza. Lakini kila mtu anajua watoto wake. Hallelujah. Huyu mwanangu ana kitu cha tofauti kwa ajili ya Bwana. Na nimekiona hicho, kwa nataka nikipe nafasi. Nimeongea na Mungu wangu vya kutosha sana kwa huyu binti yangu. Sasa leo nitapiga pamoja naye. Mwanangu, piga magoti kwanza, piga magoti chini. Amen. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for this blessing which, Lord, you have bestowed unto us. We every day rejoice in you, our living God, for giving us this gift. Today I put my hand upon her, Lord. I release the anointing. I release the anointing. I release an impartation in the mighty name of Jesus. Posa kantara belente pisionto. Receive. Receive. From today you will never be the same. Yes, you will serve your living God. And your living God will lift you up. And you will never be a normal person. From today, I anoint you in Jesus' mighty name. Kila mmoja sema amen. Amen. Hallelujah. Basi ninaomba atupe neno la Mungu. Tupe neno la Mungu, alafu na mimi nitaingilia katika sehemu kakatoka sehemu itakayobakia. Karibu. Karibu sana. Hey. Love you. Hallelujah. Karibu. Karibu. Nakulinda, niko tu hapo, usiwe wasiwasi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani naona kama nasikia kutetemeka, kwa sababu siku ya leo imekuwa siku ya baraka na ya tofauti sana kwenye maisha yangu. Mungu amethibitisha neno lake kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nakiri kwamba nitatumika madhabahuni pake kadri ya utukufu wa jina lake. Mungu awabariki kwa kuwepo asubuhi ya leo, na ninaamini kipo ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Inamisha kichwa chako tumshukuru Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa kweli na wa pekee, nasema asante kwa ajili ya kibali hiki asubuhi ya leo. Nina kila sababu ya kukushukuru kwa maana ni neema yako tu, mfalme mwema.
Seme nini mbele zako zaidi ya kukurudishia heshima na utukufu, kwa maana unastahili Mfalme. Asante kwa asubuhi njema ya leo. Tunaenda kufungua mioyo, nafsi na roho zetu Mfalme. Tuko tayari kupokea kutoka kwako sawa na utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu naomba na kutumaini wewe, na naamini utanitumia kama chombo chini ya hekalu yako hii Mfalme takatifu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Herieth Michael. Nimeokoka na mpenda Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la asubuhi ya leo tutasimamia andiko katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtukufu mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimamia kichwa cha somo kinachosema wito wa Mungu kwetu. Wito wa Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha haya tuliyokuwa nayo wanadamu mpaka hapa tulipo, hakuna aliyekuwa anajua kwamba atazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wito wetu sisi wanadamu umeanzia kutoka kuzaliwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa na Mungu, yani ishara moja ya kuonyesha kwamba sisi tumeitwa hapa duniani ni uwepo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwepo hai kwetu, kuzaliwa mpaka hapa tulipofika, inaonyesha kwamba tumeitwa na nani? Na Mungu. Kwa sababu hakuna mtu yoyote duniani aliyewasiliana na Mungu au aliyepewa taarifa kwamba atakuwepo duniani. Au yupo? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna, si ndio? Sisi wote tumekuja bila kujua. Tumejikuta tu tupo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tumejikuta tuko duniani, basi yule aliyetuleta duniani analo kusudi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatukumuomba tuwepo, ila tumejikuta tupo. Basi kwa sababu tupo, yule aliyetuweka analo kusudi na kila mmoja chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Na kutokana na hilo basi, sisi binadamu tunatakiwa kuishi chini ya wito katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu sisi yanatakiwa kuwa chini ya wito wa Kristo Yesu. Tunatakiwa kila siku tunakoenenda tujue kwamba je, Yesu ndivyo anavyotaka tuenende? Mungu ndicho alichotuitia? Bwana Yesu asifiwe. Ili tusitoke nje ya kusudi, ili tusiachane na malengo ambayo Mungu ametuwekea chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mtu analo kusudi alilowekewa chini ya jua. Na katika kila kusudi ambalo kila mtu analo chini ya jua lina ukamilifu wake. Na katika ukamilifu huo kuna baraka ndani yake. Kwa hiyo usipotembea chini ya kusudi la Mungu, usipotembea na wito wa Mungu, ukae ukijua kwamba kuna vitu vitachelewa sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini vitachelewa? Kwa sababu haupiti njia iliyo sahihi. Na kwa sababu haupiti njia iliyo sahihi, utatumia sana sana nini? Akili zako. Na ukae ukijua kwa sababu haujui kusudi, umeletwa duniani Ambapo wewe hujajileta mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haujui umekuja kufanya nini. Unatumia akili zako kuyaendesha maisha yako. Ukae ukijua kwamba mwisho wako utakuwa sio sahihi. Destination yako unayoiendea sio ambayo yule aliyekuleta duniani ameikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Ili uishi katika njia iliyo sahihi, ili uenende sawasawa na kusudi la Mungu, unatakiwa umtegemee nani? Umsikilize nani? Kwa sababu yeye ndiyo alokufanyaje? Aliyokuweka chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu kikubwa na cha muhimu sana binadamu tunatakiwa kujua katika maisha yetu ya kila siku. Na tukae tukijua kwamba katika maisha yetu hata utumie nguvu zako kiasi gani, pasipo Mungu hakuna matunda. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu ndio anayefanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili yetu. Yeye ndo anayeprovide kwa ajili yetu. Yeye ndo anayejua tunastahili nini, sio tunataka nini, tunastahili nini. Bwana Yesu asifiwe. Kikawaida kibinadamu tunaweza tukawa na matakwa yetu ambayo kikawaida tunaona kwamba ndio sahihi. Lakini je, ndio ilivyo sawa sawa mbele za Mungu? Ndivyo tunavyotakiwa kusimama mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Vipo vitu ambavyo ni kweli viko free, tunaweza tukavifanya kwa uhuru. Lakini sio kila jambo tunapaswa kuenenda kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu na tunaishi chini ya mkono wa Mungu ulio nini? Hodari. Tunatakiwa kuenenda na kutii sheria na kanuni za Mungu katika nini? Maisha yetu, ili kufikia azma na mafanikio ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea mbele katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu asifiwe. Sio sisi tuliomchagua Kristo. Sio sisi tulioamua kuokoka kwa akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bali ni Kristo aliyetuchagua sisi kupitia injili yake akatuvuta kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwani unadhani ingekuwa sio chaguo la Mungu sisi kuwepo mahali hapa, ni wangapi wako duniani wanarandaranda? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana machaguo yake. Kama alikusikilizisha injili akakuvuta kwake, ukakubali kumtii na kumkiri kuwa Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi ujue kwamba wewe umeutii wito wa nani? Wa Kristo. Umetii ile damu iliyomwagika pale wapi? Msalabani. Hivyo basi unapaswa kuishi na kuenenda sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu, ili utimize lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndio kitu kikubwa watu ambao tumeokoka tunajisahau. Yaani sisi tunadhani kwamba tukishaokoka tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasubiri matunda. Mungu anasubiri nini? Matunda. Kwenye kila roho Kristo anasubiri matunda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo tunatakiwa tujue na tupone. Anayetakiwa kufanya watu waokoke sio kazi ya askofu na wachungaji peke yake. Kila aliyemkiri Kristo anatakiwa kuleta roho kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kila anayemkiri Kristo anatakiwa kuishi maisha ya shuhuda ili wengine waamini kwamba kweli Kristo yupo. Bwana Yesu asifiwe. Maana matunda tunayoongelea hapa sio roho tu za kuokoka peke yake. Kutii commandment za Mungu pia hayo ni matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ukishika sheria za Mungu na kuziishi, automatically utamzalia Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Wito wa Mungu umebeba matakwa ya Mungu, umebeba vile vitu ambavyo Mungu anavihitaji kwenye maisha yetu. Na ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha yetu, ni kitu muhimu sana kutii na kushika yale ambayo Mungu anataka nifanyaje? Tuyatii. Hiyo ndio njia pekee ya sisi kumzalia Mungu nini? Matunda. Na tukimzalia Mungu matunda, neno lake liko wazi kwamba tuombapo tutafanyaje? Tutapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu njia pekee ya sisi kuwasiliana na Mungu ni kupitia maombi, si ndio? Na maombi tunayoyapeleka mbele za Mungu yanakuwa maombi matakatifu tunapokuwa wasafi. Yaani Mungu wetu anasikia kwa sababu tuko nini? Wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi ya kuwa safi ni kutii matakwa ya Mungu. Hakuna mtu anayeweza kumtii Mungu, Mungu asimsikie. Hakuna. Njia pekee ya kumsikia Mungu, njia pekee ya kuwasiliana na Mungu ni kwa kupitia kumtii, kutii wito wake, kutii maagizo yake. Hiyo ndio njia pekee itakayotuwezesha sisi kupata zile baraka, zile ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vyema sana kama mwaka ulivyo wa matengenezo, tutengeneze njia zetu katika kutii wito wa Mungu kwenye maisha yetu. Yaani hilo ndio la kwanza. Tukishajitakasa, tunatakiwa kutii maagizo ya Mungu kwenye maisha yetu. Kila mtu sawasawa na wito alioitiwa chini ya jua. Kila mtu sawasawa na wito aliofanyaje? Alioitiwa chini ya jua. Hiyo ndio namna pekee ya sisi kumzalia Mungu nini? Matunda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi binadamu tumekuwa na sababu nyingi sana. Yaani tumekuwa watu wa excuse mbele za Mungu. Na hilo limekuwa kitu ambacho tunamkosea sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika yale ambayo Mungu anatuagiza kuyafanya, katika wito ambazo tunakuwa tunaitwa kwazo, tunakuwa tunaweka sababu zetu binafsi zitakazotufanya tuchelewe chelewe. Bwana Yesu asifiwe. Au tuonewe huruma katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri, dunia ya leo wapo wengi sana, hasa vijana. Yaani kwa mfano vijana wa kike, wao wanadhani kwamba maisha yanaanza baada ya ndoa. Yaani wakishazaliwa mpaka watakapoolewa ndo maisha yanaanza. Yaani mtu unamkuta yupo, ukimwambia wewe vipi? Nasubiri Bwana atende. Unasubiri Bwana atende? Bwana amekwambia atakutendea kwa staili hiyo? Mbona Mungu neno lake liko wazi kwamba ndoa ni kwa wale tu waliojaliwa. Je, umejaliwa? Bwana Yesu asifiwe. Acha kupoteza muda. Wakati huu ambao upo wazi, upo huru, tumika mbele za Mungu, fanya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Na wanawake tunajisahau sana. Tukishaingia kwenye ndoa mambo yanakuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unakuja mnyororo siku wiki nzima, hautakuja wiki nzima. Na wanawake wengi huwa wanaacha huduma baada ya kuingia kwenye ndoa. Sasa basi, muda huu ambao ungali kijana, tumika mbele za Mungu. Fanya wito ulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako sio ndoa peke yake. Kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni kuufikia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekata tamaa, wanaishi kinyonge kwamba sisi, mimi mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Sio mpaka lini. Lipo kusudi ambalo Mungu anataka ulifanye ukiwa angali kijana. Kwa sababu anajua kwamba ukishaingilia majukumu kuna vitu utakuwa uvifanyi kisahihi, ufanyi vile ambavyo unatakikana kufanya. Hiyo neema tunatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Neema hiyo tunafanyaje? Tunatofautiana. Unaweza ukasema kwamba mbona yule ameolewa ndo anatumika. Kila mtu analo kusudi aliyoitiwa. Ndio maana basi mimi kwangu ndoa iliwahi ili niweze kutumika kusudi la Mungu kwa wakati.
Wewe inachelewa, muulize Mungu, je, natakiwa kufanya nini kipindi hiki ambacho sipo kwenye ndoa ili nitimize kusudi lako nisije nikaikosa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaka nao wanasema kabisa, unamkuta kijana mimi nitaanza kutafuta maisha nikikaribia kuoa. Kijana, swala sio kutafuta maisha, swala unatakiwa kumtafuta Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimwambiaga Mungu kitu kimoja. Yaani ni true. Nilimwambia Mungu, mimi sijawahi kuomba kutaka kuolewa. Ila nilimwambia Mungu kwamba wakati wako ukifika aje yule aliyo sahihi, na ninataka mume ambaye yupo vizuri kiroho kunizidi. Yaani hilo nilimwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili nitakapoingia kwenye zile huduma ambazo nataka kuzifanya nisikwame. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hawe sababu ya kunisogeza kwenye zile huduma zangu. Na namshukuru Mungu amenijibu kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikushauri wewe ambaye uko hapa asubuhi ya leo, kijana, acha kupoteza muda. Ndoa ni sehemu tu, sehemu ndogo sana kwenye haya maisha yetu ya duniani. Dhumuni la Mungu kwenye maisha yetu ni kulifikia kusudi lake na kuurithi uzima wa milele. Tuache kupoteza muda kwa vitu ambavyo ni sehemu ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ukifika, Mungu atafanya. Kwani wewe umejiita duniani? Wewe una ratiba ya maisha yako? Mungu si ndo ana ratiba ya maisha yako? Sasa kwa nini unajistress? Kwa nini ujipe wakati mgumu wakati vitu vingine ni rahisi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati Mungu atatenda. Na Mungu akifanya kwa wakati, basi ujue mambo yatakuwa marahisi. Na ndipo utakapotimiza kusudi la Mungu kwenye nini? Kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kujua kwamba uhai wetu sisi, kuwepo kwetu hapa ni kwa sababu kuna kitu tunatakiwa kukifanya. Lakini kitu hiko ni kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Kama uliitwa kuwa mwalimu, basi anza kutafuta kuwa mwalimu leo. Kama uliitwa kuwa mchungaji, basi anza kutafuta kuchunga leo. Wengine utakuta wanasema mimi nitaanza huduma mambo yangu yakikaa sawa. Wewe alokuambia mambo yako yanakaa sawa nani? Na mambo yapi? Hauna afya? Hauna miguu? Au huwezi kuongea? Au hubiri wewe? Mambo yapi? Utasema kiuchumi siko sawa. Wewe alokuambia wote walioanza huduma ni wako sawa kiuchumi nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuache kujichelewesha, tuache kutafuta sababu ambazo mwisho wa siku mbele za Mungu utakuwa ni uzembe.